Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto, Mama Fantasy, Mama Dylan, star ambaye kwa sasa anaongelewa sana na watu, wanamsifia kwa umbo, kwa uchapakazi, kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa yuko vizuri sana kuliko maelezo. Mwanzo alikuwa ni mdada ambao alikuwa hata kwenye upambanaji alikuwa hawekwi, lakini siku hizi wanakuwa wanamtaja sana, ni miongoni mwa wadada ambao wanajituma, endorsement kama zote. Pia ni msanii, mtu wa fashion, mwigizaji same Vixen, ana vitu vingi ambavyo Hamisa kwa hakika aweza akalala njaa. Yuko vizuri by the way. Sasa Hamisa kupitia kurasa yake Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe mmoja kwenda kwa watu, akiwaambia kwamba anawapa tu kama usimwamini kila mtu anayekuja mbele yako. Usimwamini kila mtu anayekwambia hongera ukahisi anamaanisha. Anakwambia usimwamini kila mtu anayekuja anakwambia kwamba wewe mimi nakupenda sana ukahisi anamaanisha. Anakwambia kwamba kaa makini sana na hao watu, wachunguze kuweza kuwajua. Of course ndio hivyo, anakwambia kaa kwa makini sana na watu. Yeye anasema kwamba jealous can hide in compliments, kwamba wivu unaweza ukajificha kwenye kumpongeza mtu. Mtu akasema kwamba japokuwa na wivu lakini anakuonea wivu kile kitu, akwambia da, hongera sana. Ah, hongera sana, kumbe hujui ana maana gani. Akasema kwamba envy can hide in support, akasema kwamba and hate can hide in love. Yani mtu anakuwa anakuonea wivu lakini anakuja kukupongeza, ah, hongera sana, unafanya vizuri siku hizi bana, nakuona. Kumbe ndani moyoni mwake amejaa chuki. Ah, siku hizi biashara yako naona inaenda vizuri sana, sio vizuri, hongera sana. Kumbe anaumia, unajua zile. Kwa hiyo ndo Hamisa anachokuambia kwamba tuishi makini sana na watu kama hao, na usiamini kila mtu anakuambia anakupenda anakuwa anamaanisha. Anakuambia kwamba sometimes kuchukia ile chuki, chuki inaweza ikajificha ndani ya upendo. Mtu akaja kuonyesha kwamba anakupenda sana, anatafuta namna ya kukusogeza karibu, kumbe ndo anataka kukuua. Yaani unajua zile, ana show love, anafanya nini, atakununulia kitu, atakuja, atajali hata familia yako, atafanya vitu vingi sana ili uamini kwamba huyu mtu kweli ana upendo na ana upendo juu yangu. Kumbe yule mtu hana nia yoyote na wewe, ila anataka kuharibia katika maisha yako. Kwa hiyo hivyo vitu mwanadada Hamisa Mobetto anakuambia sometime tuishi nao kwa makini, sio kila mtu anayekuja kwambia anakuambia nakupenda ukaamini kwamba yes, this one ananipenda for real. Akaenda kusema kwamba so just because they are giving it to you, kwamba eti kisa tu wanakupa kitu fulani nakupenda si ni nini, ukahisi kama vile yes wanamaanisha kwangu kweli wananipenda. Anasema trust their energy not their words. Anasema kwamba amini nguvu yao lakini sio maneno yao. Hao watu wanakuja kuambia kwamba nakupenda, kwamba amini maneno ya, amini ile nguvu yao, their energy and not their words. Kwamba ukiamini maneno yao, manake uhakika utakuwa umeenda kujipoteza mwenyewe. Kwamba ukiamini maneno, kila mtu anayekwambia nakupenda ukaamini maneno yake, itakuwa ni kazi poteza mwenyewe. Watu wakwambia amini vitendo, amini matendo ya mtu. Ndio maana nakwambia maneno mtu anamwambia nakupenda sana bila vitendo wanahisi kama vile ni kazi bure. Na kwa sometimes uonyeshe kweli kama unampenda mtu, uonyeshe kweli unampenda, fanya kwa vitendo na sio tu from nowhere unasema kama nakupenda nakupenda, maneno tu, vitendo hatuoni. Mtu anakuwa anahisi kama vile huyu hapa ndo wale wale ambao nilikutana nao mwaka jana, kwa sababu maneno ni mengi sana kuliko vitendo. Kwa Tanasha, sorry, Hamisa anasema kwamba jealous can hide in compliments, kwamba mtu anakuja na kupongeza lakini bado ana wivu. Kwa hiyo maanake wewe unaamini kwa ananipongeza, kumbe wivu wivu na roho mbaya imejificha ndani mle mle kwenye pongezi. Anasema kwamba envy can hide in support, hate can hide in love. So just because they are giving it to you everything does not mean they have it for you. Trust their energy not their words. Huo ni jumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto. Mimi naomba sana pongezi sana Hamisa Mobetto, wanatukumbusha, wanaandika jumbe ambazo zinakuwa zinatukumbusha tuishije na watu. Trust nobody, usiamini mtu yoyote kwenye dunia hii kwa sababu waongo ni wengi sana kuliko wanaoongea ukweli. Mtu anakuja na kuaminisha kabisa, alafu mwisho wa siku anapita hivi. Hata kwenye masuala ya mahusiano watu wanapitia situation kama hizi. Vitu vingi sana watu wanakuwa wanapitia vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima tukubali, kubali kataa, haya mambo yako hivyo. Kubali kataa, haya mambo yako hivyo.
By the way, naweza kusema kwamba Hamisa yuko vizuri sana. Zo ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi za kuchekwa, mtu ambaye anapitia kwamba ni anaonekana labda ni mdangaji. Juzi tumeweza kuona Aristote bana, baada ya Wema Sepetu kuwa ameenda Too Much Money kule, kama vile amesainiwa, si atakuwa anatangaza zile nguo, baadhi hatujajua ni atakuwa anafanya issue gani kule, lakini ameonekana kuwa nini pia ni mwanafamilia wa Too Much Money ya kwake Fred Vunjabei, na tunafahamu Fred Vunjabei alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, japokuwa wawili hao hakuna ambaye ashawahi kusema public na kusema kwamba yes, we are dating. Hakuna mtu ashawahi kusema kitu kama kile, lakini watu tunaamini hivyo. Aristote baada ya kuona kwamba Wema Sepetu amekuja akamsifia akasema kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba watatublock na kutumicrowave, kwa hiyo acha tu watu microwave, lakini tuna peace kali kama Wema Sepetu amekuja ndani ya mjengo. Unaona vitu kama hivyo bana, unaamini kabisa kuna watu ambao Hamisa wanakuwa wanamwongea mabaya, wanamchonganisha vitu kama vile, anaonekana mtu wa ovyo, lakini sasa hivi ni mdada, naweza kusema kwamba ameshakuwa hana mambo mengi, hataki tena story yote, si hataki kuwa na skendo mbaya mbaya. Ndio maana hata yeye mwenyewe kuna kipindi fulani sasa kusema kwamba sasa hivi Hamisa ambaye ulikuwa unamjua mwaka mmoja uliopita au miaka miwili nyuma iliyopita, humjui basi Hamisa vizuri. Hebu niruhusu kwanza nijitambulishe ili uweze kunijua, niruhusu nijitambulishe uweze kunijua vizuri, kwa sababu sio nakuwa nasema tu Hamisa ana tabia ile ile. Hapana, Hamisa shabadilika na sivyo anaonyesha mengine kabisa. Kwa hiyo Hamisa ambaye ulikuwa unamjua nyie sio huyo tena wa sasa hivi, Hamisa ni mwingine, na ndio maana akatuletea jumbe kama hiyo, jumbe nzuri, jumbe ambayo kidogo inaelimisha jamii vitu kama vile. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameweza kutoa ujumbe na kusema kwamba jamani, sio kila kitu kila mtu anayekwambia anakupenda ukaamini kweli anakupenda. Sometimes wengine wanakuwa tu wanaongea hivyo, lakini moyoni anakuwa na wivu na chuki na ule upendo unaotaja haupo. Kwa hiyo it's better tukaishi makini na watu hao, tukaishi kwa akili na watu kama hao ili tuweze kuwa sawa, tukaenda sawa kabisa. Sijui una maoni gani? Walikuwa ni ujumbe tu mfupi wa mwanadada Hamisa Mobetto. Unaweza kuweka comment yako na mimi nitapita nao, lakini nakumbusha kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe na kugusa alama ya kengele itakayotokea baada ya kugusa neno subscribe, kisha una turn on notification kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazo kila wakati. Kwa hiyo hiyo ndio kwa mwanafamilia wa 2gether Online, basi una turn on notification zote kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.